Ladies and gentlemen.
What you're about to experience is a brand new vibe.
Test, test. World, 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 world. This is Mambo Mseto. Willy M. Tuva. Check it out.
Call me
Willy M. Tuva.
Radio Citizen Number 1.
Mseto.
So tukizungumza kuhusiana na issue ambayo ilikuwa gumzo sana Nyota Ndogo, ni issue baada ya wewe kufunga ndoa, jambo ambalo ni la kheri kwa mtu yote katika maisha. Unatafuta wakati upate mchumba ufunge naye ndoa, lakini watu wengi walikupokea vizuri, walikupongeza, lakini pia kuna wale ambao walijaribu kama kuponda.
Naam.
Kwanza uli react vipi na reactions za watu, maneno ambayo watu waliongea kupitia kwenye social media?
Maneno ni mengi, watu waliongea, lakini unajua pia unaambiwa wasipokusema hawakujui. Kama hausemwi haujulikani. Kwa hivyo wasipokusema hawakujui. Na mimi kama msanii ambaye nimekaa kwa muda mrefu, miaka 16 kwenye game, lazima pia nijue kuwachukulia wale mashabiki kulingana na vile ambavyo wanaongea. Na kama ulichunguza wakati walipokuwa wakiongea nilinyamaza.
Kabisa.
Sikuwa nikijibishana na mtu yoyote. Wengi waliongea kuhusu makeup. Lakini Tuva mume wangu mwenyewe ile makeup alipenda mpaka akaniambia lala nayo. Kwa hivyo kimimi naona kama ningekuwa nimemdisappoint sana yule mume kama angekaa aseme makeup yako ni mbaya nani. Lakini nikifanywa makeup alikuwa anakuja anachungulia, ambapo wajua haistahili. Alikuwa anakuja anasema lazima nimuone mke wangu, lazima nimuone. Na tulipotoka pale sasa paka tukaamua kutoka na ile makeup kwenda kwenye sherehe yenyewe. Yani yeye mwenyewe alikuwa ameridhika. Wengi wanasema kwamba nilijitetea. Mimi niliulizwa swali, mbona makeup ile ilikuwa vile? Mimi nikajitetea upande wangu. Tuva uko na mimi saizi. Waniona saizi hatuongei kwenye simu. Mimi mweusi kama zile picha zilizosambaa kweli.
Yaani nakuona uko vizuri kama vile ulivyoumbwa.
Ndio pale nikasema mbali na ile makeup kuna taa ambazo zilikuwa zinastahili ziwe pale. Pengine ningetokea mweusi na rangi yangu mwenyewe nyeusi, lakini isingetokea nyeusi vile ambavyo ipo, kwa sababu hata ukiniangalia siwezi kuwa niko mweusi kiasi kile kwa watu ambao wanamjua Nyota. Kwa hivyo kimimi sikutaka kujibishana na mtu yoyote. Ilikuwa siku yangu, siku ambayo kila mwanadamu anaomba yani apitie siku ile. Kwa hivyo kimimi hata walipokuwa wanaongea bado nilikuwa na post picha, nilikuwa nasema zipostini, zipost, ni siku yangu. Na nilikuwa na furaha, yani yale matusi nilikuwa naona kama naambiwa Nyota ongera, yani nikiyasoma mimi mwenyewe nilikuwa nacheka nasema ni siku yangu. Kwa hivyo hakuna kitu chochote ambacho kilini affect upande wa makeup.
All right.
Rocking your radio.
This is Mambo Mseto. Keep it locked.